Baada ya mchezo kumalizika, tunaenda nusu fainali sasa, tunakwenda kukutana na Simba Sports Club, lakini tuko hapa na kiungo fundi, kiungo wa mpira utaamua wewe umwite nani, unaweza kumuita ball dancer au unaweza chochote wewe tu, lakini ni kiungo hodari kweli kweli, na leo amefanya vizuri, amekuwa nyota wa mchezo, ameibuka na kitita. Mambo vipi Nash?
Poa, mambo inakuwaje?
Poa, unajisikiaje?
Najisikia fresh, najisikia hongera kwa katika wachezaji zaidi ya 24, kwamba nikiwa namaanisha walioanza 11 na sabu, lakini nimechaguliwa mimi kuwa mchezaji bora. Ni kitu kikubwa, ni kitu kikubwa na waheshimu walionipendekeza, kwa sababu sio kwamba mimi ni mchezaji bora kuliko wale wengine, lakini ninaweza nikasema kwa neema na rehema zake nimepewa hichi kitu. Kwa hiyo nashukuru sana.
Miongoni mwa wachezaji ambao wamepitia hard time kupata namba kwenye kikosi ni wewe Nashon. Leo umepata nafasi na ulikuwa umeendelea kupata nafasi, lakini leo umepata nafasi na kuprove kwamba unaweza kuwa man of the match kama ambavyo imetokea siku ya leo. Kwako hii unaichukuliaje na ilikupa ulipata msongo wa mawazo kiasi gani? Ulikuwa unapitia nini kipindi hiki?
Ya, kiukweli nilipitia nyakati ngumu, na kama unavyojua nyakati ngumu hazidumu. Kimsingi nipende kuwashukuru sana washabiki wangu, washabiki wa Kelvin Nashon. Yaani regardless napitia nyakati ngumu, lakini walikuwa pamoja na mimi. Watu wengi wananitumia message kwenye DM yangu, bana unaweza, unaweza. Yaani kuna watu wengi sana wanaamini kupitia mimi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenisukuma sana, kimenipa nguvu sana kuvumilia. Kwa hiyo nachokisema ni nashukuru Mungu kwa sababu wanasema mpira ni muda. Kila mtu ana muda wake. Kwa upande wangu naweza nikasema Mungu labda kaniandikia time yangu hii, ndio maana nimevumilia, sasa hivi nacheza. Kwa hiyo naweza nikasema nashukuru Mungu, nashukuru sana Mungu.
Nashi, kwa kulingana na muda, mimi ninataka tu nikwambie tutaandaa siku kwa ajili ya exclusive interview. Kuna mengi mengi ambayo yanazungumzwa kuhusiana na wewe. Zipo positive na ziko negative. Nataka niandae hiyo exclusive kwa ajili ya mashabiki wa Black Stars TV kwa sababu kuna vitu vingi vinaongelewa. Vingi, Nash ana attitude, Nash ni mchezaji mzuri, Nash anaenda huku, Nash anaenda huku. Hii tutapanga kwa ajili ya kuzungumza. Sasa hivi ngoja nizungumze na Hussein Masanza, msemaji handsome, msemaji ana raha. Unachoje kuwa handsome na kung'ara kwa raha kama hizi ambazo zinapatikana Black Stars TV?